Yeah. Usimwache hata kwa utani utani, usimwache hata kwa utani utani. It's your girl Lulu Diva Diva Divana, all the sexy lady, unaweza ukaniita. Niko namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, zote zangu kuendelea za kwao. Yeah, unaangalia Sheko TV, uko na Lulu Diva Diva Divana, usikose mtu wangu, kaa hapo. Asante sana, umri wangu upo kwenye mabano. Lakini nadhani ni juhudi na kujituma na kupenda kitu kizuri na ukiwa na nia. Hata kijana mwenzangu ambaye unaniangalia, kama una nia na kufanya unachotaka kukifanya au unapenda kuishi maisha fulani, basi utayatafuta. So mimi napenda maisha mazuri, napenda kuishi vizuri, napenda kukaa sehemu nzuri. Nadhani ndio maana ninapambana sana. Yeah. Yaani mimi siri ya urembo wangu ni sijui, labda niseme shukrani kwake mama, kwa sababu ngozi yangu tu ni natural. Yani natumia sana mafuta ya nazi, nakula matunda, napenda kunywa maji mengi. Ujue maji ni healthy, na ukinywa zile juice, usinywe juice ambazo ni za madukani. Kunywa zile ambazo zimetoka kusagwa, hazijachanganywa na kitu chochote, hata sukari. Unakunywa. Ile ni matunda yanakuwa ndani ya mwili wako, inasaidia. Mboga mboga za majani, hiyo inasaidia sana. Na ndio maana, na by the way, watu wengi wananiambiaga nikiwa natural nakuwa more cute kuliko nikiwa na ma makeup, naonekana mkubwa sana, vitu kama hivyo. Kwa sometimes na nikiwa nyumbani siendi kokote, naona nisichoshe ngozi yangu kwa sababu ngozi na yale mavitu haviendani, basi tunalazimisha. Yeah. Swali lako limekaa so tricky, lakini nitajitahidi kulijibu ipasavyo. Kweli mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimeweka baa ndani kwangu. Kuna watoto wa Kiislamu wengi hawaendi baa, hawajaweka baa nyumbani kwao, lakini wakosi klabu, wakosi mabaa. Lakini mimi sitaki ile unafiki. Pombe kweli nakunywa, lakini sinywi kupitiliza. Na sipendi mambo ya kutoka, sipendi mambo ya makundi, sipendi mambo ya marafiki sana. Yaani mimi ni mtu ambao sijajiinvolve na hivyo vitu. Kwa hiyo naona bora nivifanye nikiwa nyumbani kwangu kuliko kwenda kukaa na marafiki bar, kukaa na marafiki club. Kwa hiyo ni bora kila ambacho nakihitaji nikifanya nyumbani kwangu. By the way, hapa nyumba nimeona ni ndogo, kwa hiyo sasa hivi nakaribia muda sio mrefu nitahama hapa. Na nyumba ambayo nataka nihamie, nimeulizia ina vyumba kama 4. So nitafanya chumba kimoja kiwe studio. Cause mimi napenda muziki sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna bar, kutakuwa kuna studio, kuna sehemu ya kuchezea pool table. Nitaika, yani that's a life ambayo mimi napenda. Natamani kukaa nyumba ambayo hata ina swimming pool. Unaelewa? Kwa sababu napenda kuogelea. Nisiwe na mambo yale ya kutoka toka. Yaani mimi mambo ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, napenda iwe biashara. Yaani natoka naenda kufanya biashara, natoka naenda kutembea, lakini sio kwamba tu natoka kwa sababu napenda hicho kitu. Kama nakipenda, napenda kitu nikiweke karibu na mimi. Mimi viatu vingine tu vinaibiwa. Yaani washikaji zangu, sijui niseme wadada wanaokuja humu ndani, wanachukuaga vitu. Lakini sasa hivi nimekuwa very makini. Yaani vitu vyangu vyote navijua. Mara ya kwanza nilikuwa vitu vyangu vingi sivijui. Yaani nanunua vitu vingi alafu nasahau. Lakini sasa hivi toka wamenipiga, we, najua vitu vyote, najua yani nguo zote najua, viatu vyote najua. Viatu vyangu pea hazipungui 80. Raba zinaweza zikawa hazipungui pea 20 au 15. Nguo yani nguo ndio usiseme. Nguo nazo nyingi sana, na nguo za kutokea. Unajua kila nguo ina sehemu yake, na nguo za kutokea, na nguo za kuvaa za kujistiri, na nguo za kuvaa za kwendea klabu. Kwa na kila design ya nguo. Namshukuru Mungu kwenye hilo. Na si kwamba nafanya kwa ajili ya show off, no. Ni kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuvaa. Yaani napenda sana kupendeza, kuvaa. Kwa hiyo nikiona kitu kizuri naona kinanipendeza nakichukua. Yeah. Miliki Gari yangu ni hii hapa na gari yangu nyingine ndogo imetoka. Namiliki gari mbili. Of course ni muziki, muziki unalipa sana lakini ukiufanya in a proper way, lakini pia mimi ni mkulima wa mazao. Mkulima wa kahawa, mahindi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanadharau sana masuala ya kilimo, lakini kilimo kinalipa sana. Kilimo kinalipa na alafu ukiwa kijana mdogo inakuwekea adhina ya baadaye. Kwa sababu ukiangalia labda kama kilimo cha kahawa. Kilimo cha kahawa unaweza ukapanda ule mti wa kahawa ukakaa miaka mitatu minne ndio ukaanza kuanza kuvuna. Kwa sababu mimi naanza kuvuna mwaka huu. Nilitoka mwaka 2015 ndio tulikuwa tumepanda nini, lakini toka nilikuwa naanza kupanda nilikuwa na hali ya chini. Sikuwa naona matarajio yake. Yaani sikuwa naona kwamba itaweza kuleta impact kama ambayo unaipata sasa hivi. Lakini sasa hizi sipati stress kama nilikuwa napata mara ya kwanza. Labda napata tu changamoto nyingi kwenye pembejeo, kupata pembejeo, na ndio maana naomba hata watu wa serikali kama wanaweza kunisupport itakuwa ni vizuri zaidi. Ni mzee wangu ambaye amefariki, alikuwa ni mkulima wa mkonge. Na mahusiano ambayo nilishia kuwa nayo ilikuwa ni mkulima. Kwa hiyo tulisaidiana katika hilo. Yeah. Na ngoma 10. Yeah, na ngoma Milele, na Usimwache, na Utamu, alafu nina Amezoea. No, alafu na Milele, Usimwache, Utamu, Give It To Me, alafu nikakaa nikatoa Give It To Me, Give It To Me, Amezoea. Baada ya Amezoea nikatoa Homa. Baada ya Homa nikatoa Alewa. Baada ya Alewa Ona, nitoa Ona kwanza, Ona, Alewa, alafu nikatoa ngoma gani? Nimetoa Mapopo na Nilegeze. Nadhani 8. Niliona hainilipi na pia nilikuwa career yangu haikuwa huko. Yaani mimi napenda kuigiza na lakini si kazi ambayo nadhani niko committed sana. Lakini watu wengi wanapenda sana kipaji changu kwenye kuigiza. Wengi. Yaani wengi sana wanapenda. Kwa hiyo which sasa hivi nimeamua pia kurudi kwenye movie. Nafanya series ambayo inaonekana DSTV channel 160 Magic Bongo, inaitwa Rebecca. Nafanya series ile na kuna series nyingine ambayo inakuja. Lakini lengo ni kufanya tu vitu mashabiki zangu wote kuwaleta pamoja, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanaamini kwenye movie na kuna mashabiki ambao wanasema Lulu achana na movie, fanya muziki. Ila kwa sababu vitu vyote nina kipaji nacho, nina kipaji cha kuimba na nina kipaji cha kuigiza. Kwa nini sasa nisifanye vyote kwa pamoja? Na mimi ni kijana bado nina nguvu, ninaweza nikafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Why nisifanye hivyo? Kwa hiyo hicho ndio kilichonisukuma na kuanza kuacha kwanza movie, na nihitaji kujijenga kwanza kwenye muziki. Nikishapata wigo na nikipata nani yangu, fan base yangu, ndio niweze kufanya movie, na ndio nilichokifanya sasa hivi. Nilipopata fan base yangu kwenye muziki, nikaamua kuingia kwenye movie, ambapo nadhani movie inanilipa sasa hivi zaidi kuliko hata kama ningekuwa nimeanza kipindi kile. Kipindi kile labda ningechukuliwa sana underground, watu wasingenilipa, lakini sasa hivi mtu ukija weka pesa mezani, then tufanye kazi. Mimi nilikuwa Bamedi. Baada ya kuwa Bamedi nikawa nauza vitu, nachukua vitu Zanzibar navileta huku, nawauzia mastaa kama kina Wema, Kidoa, sijui kina nani, wote hao nilikuwa nauzia. Lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kuweza kufikia ambapo natamani kufika. Kwa watu wengi sana wamekata tamaa, au binti anakuta anakata tamaa kwa sababu anauza nyanya, au carrot, vyakula, umeelewa? Anajichukulia poa kazi yake.
Hata siku moja katika maisha yako usichukulie poa kazi yako, kwa sababu ukiitengeneza vizuri na ukiipa misingi mizuri itakuingizia pesa na itakupa heshima. Na hakuna mtu yote anaweza kukupa heshima katika hii dunia kama wewe mwenyewe hujasema mimi nastahili heshima. Na si kwa maneno, ni kwa vitendo kwamba mimi nastahili heshima. Mimi nilisema kwamba nastahili heshima na kufanya hiki naweza. Na kule ninakowaza naweza kufika kwa sababu nina mikono, nina nguvu na nia ninayo. Kwa ukiwa na nia inahitajika uwe na hekima, busara na uelewa wa vitu, na kichwa chako kiweze kuchanganua mambo. Si kila mtu ambaye anaishi maisha yake inabidi umuonee wivu. No. Usiishi kwa kumuonea mtu wivu. Ishi kwa matumaini na ishi kwa kutamani kufanya anachokifanya. Ila usimuonee wivu, kwa sababu ukimuonea wivu huwezi kufika anapofika. Ila ukisema kwamba natamani kufanya kama alivyofanya, hata Mungu anakufungulia milango.
Ukalizungumziaje?
Yaani mimi nitakuwa mfano bora wa kuigwa ndani ya Tanzania yangu kupitia kazi ya ubamedi. Bamedi ana thamani kubwa sana. House girl ana thamani kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu bamedi unaenda kunywa pombe ba, unamwagiza kinywaji ambacho unaenda kukinywa wewe kwenye tumbo lako, chakula unachoenda kula wewe. Anaweza kukuwekea chochote, anaweza kukufanyia chochote. Hauwezi kujua, labda umetoka huko na madeni yako, umefika pale, yule unayemdai kaenda kumwambia mwekee sumu, hujafa. Lakini kwa nini hatuwaheshimu hao watu? Msichana wa kazi wa ndani unamwachia mtoto wako, unamwachia familia yako, unamwachia nyumba na kila kitu, lakini mtu anashindwa kumheshimu yule mfanyakazi. Mimi nilienda sehemu moja inaitwa Tabora, sijui sehemu gani, nimesahau jina. Tabora, mfanyakazi kwa mwezi analipwa 15,000. Hiyo ni changamoto kubwa sana. 15,000 kwa mwezi, anakula nini? Anaishi vipi? Changamoto ya kwanza kwa mabamedi, kwanza hawalipwi ipasavyo, na pili haupewi thamani, kuanzia na yule aliyekuajiri, kufuatia mteja. Tatu, hata wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe wana tabia ya kunyanyasana. Unakuta pia sometimes at the same time huyo ni bamedi ambaye anasomesha watoto wake kupitia ile kazi, analisha familia yake kupitia ile kazi ya baa na kila kitu, lakini hapewi thamani. Kwa tunawapaje thamani? Kwanza ni kuwapa elimu wale ambao wanaishi na wale mabamedi, na maanisha waajiri wao. Kuna mwajiri na mwajiriwa. Kwa naongelea mwajiri aliyewaajiri au bamedi, lazima umpe elimu. Changamoto ambazo nilikutana nazo, kwanza mwajiri wangu elimu alikuwa nayo, lakini nadhani alikuwa hawezi kuitumia. Mimi mteja anaweza akaja kitu ametoka huko na stress zake, kagombana na mke wake, each and every, maybe vitu vinatokea kwenye familia huko. Kwa hiyo mtu akifika baa amevurugwa, wewe unaweza kumwambia mambo ikawa ni kesi. Mambo tu. Kwa hiyo unaniambia mambo, unanijua? Unaelewa vitu kama hivyo. Au mtu unaweza kumwekea chakula labda tu hakijapata moto ipasavyo anavyotaka yeye, ikawa ni kesi. Mimi nisha kupigwa kibao na mteja. Anakupiga kibao alafu ni mbele ya hadhira, yani hadhira iko mbele hivi, wanakuangalia watu na hakuna mtu aliyemfanya chochote. Kwa sababu ni nani? Kwa sababu mimi sina haki katika jamii, kwa sababu mimi ni bamedi, sina nafasi katika jamii. Lakini angepigwa nesi, lakini angepigwa mwalimu, lakini angepigwa mtu mwingine, angeonekana ana haki. Lakini katika jamii yetu hatuwapi haki wafanyakazi wa ndani, hatuwapi haki wale wanaouza mabaa, mabamedi, sijui restaurant, watu hawapewi haki ambao wanahitajika. Kila mtu anayefanya kazi inabidi umheshimu kwa sababu anakusave. Mfanyakazi wako wa ndani inabidi umheshimu kwa sababu anakusaidia kazi ambazo wewe huwezi kuzifanya. Anakusaidia kuishi na watoto wako, anakusaidia kulinda nyumba yako. Akiita watu waje kuvamia, Akiacha vitu vyako, mali zako, akiziacha, akiziharibu, akiziweka vibaya. Kwa hiyo inabidi umpe value yule ambaye anakupa value. Ni kuishi nao vizuri na kuwapa elimu. Hizo ni changamoto ambazo nimekutana nazo mimi na zimekuwa zikiniathiri sana. Kwanza kabisa tuwape mishahara inayowatosheleza. Tuwape mishahara ambayo inaendana na kazi zao. Mimi naongea na nyinyi mabosi ambao mnatumia hizo pesa zenu, visenti vyenu hivyo kuwanyanyasa binadamu wenzenu. Actually mimi kwenye kazi yangu yoyote ile, mimi kama bosi ni mkali sana. Hasa ninapoona mtu afanye kazi yangu proper. Lakini hata kama ni mkali, haimaanishi simpi mtu haki zake. Haimaanishi mimi mfanyakazi wangu asile chakula kwa sababu kanikera. Kama kuna adhabu nitampa adhabu yake. Lakini kazini akikosea nitamsema, nitafanya moja mbili tatu, lakini haimaanishi nisimlipe mshahara wake kwa sababu amenikosea. Wewe ukosei. Uko kazini kwenu ukosei. Kwa hiyo inabidi tupendane, tusapotiane. Mhudumu ana haki kama wafanyakazi wengine wanaofanya kazi. Yeah. Nimepitia vitu vingi sana, nimepitia mambo mengi, nimepitia kama nilivyosema, nilikuwa barmaid, nilitoka barmaid, nikawa nauza vitu, nauzia wasaadi wasanii. Nimetoka hapo nikaanza kuimba, ndo nikaanza harakati zangu za kuimba na kufanya biashara za hapa na pale mpaka biashara zangu zikawa zinakuwa. Nikaanza kuingia kwenye muziki taratibu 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 taratibu, then I'm here. Ko nilianzia huko. Na hata wewe unayefanya kazi za ndani, unayefanya barmaid, jiheshimu, penda kazi yako, iheshimu, heshimu bosi wako naye atakuheshimu. Ishi katika malengo yako, utakuwa yule ambaye unatamani kuwa. Balozi, mimi ninachoamini balozi wangu ni yule ambaye naishi naye siku zote, haijalishi ni nani. Kwa hiyo ukijiwekea misingi, huyu akimwambia mwenzake unajua yule ni mchapakazi, ni kijana mzuri, unazidi kujitengenezea watu. Tunahitaji watu ili tuweze kukua. Ambavyo napenda viwepo wazi, hususan na sanaa yangu na mziki wangu. Lakini kuna kitu kinaitwa private life. Lazima mtu yoyote uwe na private. Nikiwa nasema kila kitu nitakuwa nimeweka nini ndani ya nafsi yangu. Yeah. Kwa hiyo kuna limits za watu kujua. Kuna limits za vitu kujulikana. Kuna vitu ambavyo vinafaa kuongea, kuna vitu vingine havifai kuongea. Maybe inaweza ikawa sina chochote, vyote nikawa nasema tu. Maybe, yeah. Mwanamuziki, mimi kama celebrity ambaye nafanya vizuri na niko midomoni mwa watu, niko machoni mwa watu each and every day. Sifanyi kiki, lakini kiki zinajikuta kunipata. Na pia zinapojaribu kunipata huwa najaribu kuziekea misingi na mipaka. Because kuna mtu mwingine atasema Lulu gari lake kali, watu zinaanza kuipeleka. Ile pia ni kiki kwa sababu inaongeleka. Watu wanaita ni kiki, gari yake kali, si nini na nini. Lakini mimi pia naiwekea mipaka kwa sababu sipendi kila mtu aweze kusema oh, gari yake kali. Sababu unajua kuna Mtanzania ambaye ananifuatilia, hana ule usafiri. Labda naweza nikaa nampotosha hii gari yote, nimetoa pesa yote hii nimenunua mimi. Uongo, hii pesa yote sijatoa mimi kununua hii gari. Ni uongo. Kwa hiyo mimi napenda kuwa mkweli katika jamii. Napenda kama ni mtu ananiiga basi aniige katika haki. Kwamba hiki kitu kweli nimefanya, hiki kitu sijafanya. Kuna jinsi ya kuweza, ndio kama nilivyosema. Hususan labda unaweza kusema usafiri wangu, gari. Mi gari nilianza kujisaidia mwenyewe, nikapata mtu ambaye naye alikuwa ana uwezo wa kunisaidia, akaniambia kwamba nitakusaidia ili uweze kupata gari fulani. Kwa hiyo niliongezewa hela kutoka kwenye hela yangu nikapata. Kwa hiyo unaweza ukajitutumua wewe ukafanya. Mungu akakushushia neema, ukapata mtu akakuongezea kukufikia katika malengo yako. Kwa sio lazima wewe mwenyewe ufike kwenye malengo. Unaweza ukafikisha hata nusu ya malengo yako, alafu ukapata mtu ambaye anaweza kukusupport. Hamna mtu anaweza kusupport from the beginning. Wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Kukutoa, kukufanya hivi, kutafunia, kumezea. Saa hizi unafanya wewe kwanza, muonyeshe kwamba nina uthubutu, alafu na yeye anaweza kukusaidia. Mtu yoyote yule namaanisha. Fanya Tamthilia ambayo nilishoot na scene ambazo tulifanya sikuzisambaza, alikuwa nazo director zile picha, nikazikutana nazo mtandaoni. So mimi mwenyewe sikupenda, lakini kwa sababu naheshimiana na director sikutaka nimharibie content yake. Sikujua content yake alikuwa amelenga nini hasa mpaka kufanya vile. Kwa hiyo nikaona bwana nikae kimya, cause kama kuolewa ni kitu cha heri, kwa watu wakisikia nimeolewa huenda ikawa dua zao zikawa nzuri, nikapata mume akanioa. Yeah. Mashabiki zangu, wapenzi wangu, nawapenda sana. Asanteni kwa kumsupport Lulu Diva. Asanteni kwa kuendelea kuwa na mimi na kunisupport kwenye each and kila kazi ambayo nakuwa naifanya na kuitoa machoni mwenu. Asanteni sana. Asante kwa kuendelea kuiangalia Sheko TV, na leo umenipata kwenye Sheko TV. But wimbo wangu mpya wa Mapopo unapatikana kwenye YouTube channel yangu, usiache kusubscribe, lakini pia nimekuwekea kwenye Instagram yangu pale juu ya bio, ukienda unaweza kubonyeza ile link na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu. Unaweza kuangalia nyimbo zangu zote kama vile Mapopo, Nilegeze ukaisikiliza, Amezoea, Utamu, Ona, Alewa, nyimbo zangu zote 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 zote. Asante kwa kuniangalia, nashukuru na kupenda sana.